Wa AfrikaSihami, leo tuko katika soko la Deep Sea, soko la samaki mkoani Tanga, ambapo kuna hiki kisima hapa, kisima cha maajabu, kisima ambacho kinaweza kubakiza maji yake matamu licha ya kwamba kufunikwa na maji ya bahari pindi maji yanapojaa. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini basi kisima hiki kina uwezo wa kubakiza maji yake matamu licha ya kufunikwa na maji ya bahari. AfrikaSihami itaweza kukuletea kinaga ubaga sayansi nyuma ya maajabu haya yanayopatikana mkoani Tanga. Si Tanga tu, lakini maeneo mengi duniani yana visima kama hivi. Lakini leo nitawajuza ni kwa sababu gani vitu kama hivi vinaweza vikatokea katika uga wa kijiografia na kisayansi zaidi. Ungana nasi AfrikaSihami mpaka mwisho wa safari hii.
Hivi unajua kwamba elimu ya bahari na vyote vilivyomo ni 5% tu? 95% bado wanasayansi wanatafiti kuijua. Wanasayansi wanatuambia kwamba bahari inahodhi maji masafi salama kwa matumizi ya binadamu zaidi ya cubic kilomita 2800. Swali ni vipi maji haya hayachangamani na maji ya bahari? Jibu ni kwamba kuna aina ya mwamba kwa kimombo huitwa aquifer. Mwamba huu una vitundu vidogo vilivyoungana ambavyo huweza kupitisha na kuhifadhi maji kwa muda mrefu zaidi. Maji haya ni maji ya mvua na yanaweza kukusanywa kwa kipindi kirefu hata kwa miaka 1000. Baada ya muda mwamba kuelemewa na maji hutoa chemchem kama hii muionayo. Lakini bado kuna swali, licha ya kwamba maji matamu hukaa kwenye mwamba, yamepitaje hadi chini ya bahari? Wanasayansi wanatujuza pia kuwa maji matamu pengine yalihifadhiwa wakati wa kipindi cha Ice Age, wakati ambao dunia nzima iliganda na kuwa barafu zaidi ya miaka milioni 2.6 iliyopita. Au kuna nadharia isemayo kuwa maji haya hupenya ardhini kutoka nchi kavu, kwamba mwamba uliopo baharini muungana na mwamba uliopo nchi kavu ambao husafirisha maji ya mvua na kuyahifadhi katika mwamba uliopo baharini. Mpenzi mtazamaji wa AfrikaSihami, nikujuze tu kwamba maji haya hutumika kwa kunywa, kupikia, kuogea na matumizi mengine ya binadamu. Kwa taarifa nyingine nzuri kama hizi, tafadhali usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutufollow katika mitandao yetu yote ya kijamii. Asante kwa kutusikiliza.